Watu wameenda kotini, jaji alisema hii ni hot air, wananchi waanza kulalamika, ushaelewa?
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo pale kunakutana wazee, wale wazee wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, wale wazee wenye kujua kulisha mtu kiapo, kama itakuwa pengine labda huyu mtu ameshindikana, waenda pale kotini.
Mhm. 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 Rwanda, Burundi. Mhm. Mm.
Hata si jaji, hawa wazee wanajua.
Mhm.
Wewe umekaa Mombasa, unajua kitu inafanyika.
Mhm.
Kuna mzee tu mzee wa zamani, unajua mzee wa zamani anaogopewa.
Ndio. Eh.
Ukiiba chochote ulichokiiba, anachukua huu mti wa mpapayu unaelewa, anatudai papayu bichi lile, analishambua vizuri, alafu anakuambia bro, uliiba hukuiba?
Mhm. Mm. Mm. Nalishwa kiapo. Mm.
Ah, mimi sikuiba. Tafuna hii.
Ndio.
Anakupatia ile papayu unatafuna.
Mhm.
Kama hukuiba linatafunika, kama uliiba halitafuniki.
Mm.
Alafu ulimi watoka nje ulimi unakutoka nje mpaka tunakushangaa. Sasa wale wangepelekewa hawa eh, hawa wale wangefuga mwito mzee akaenda kule.
Hawa.
Wewe mzee sikiza, wewe uliiba kura? Ah, mimi sijaiba kura.
Haya.
Kama kuiba kura tuanza hapa hapa. Shika itafuneni hii. Wewe Ruto tafuna hii.
Mm.
Raila kula hii kitu. Unaona? Tuache mambo ya hot air. Huyu mzee ashakuja mpeni huyu.
Eh.
Bro, ungeona ilikuwa kesi za haraka haraka.
Eh.
Kesi za mauaji tumeona hapa nyingi zimefanyika.
Ndio.
Watu wametupa mtoni kule.
Mhm.
Sasa hakuna kesi ndugu yangu.
Aha.
Umesikia kuna kesi?
Hakuna.
Hakuna ushahidi.
Mm.
Mzee Mwasamani njoo huku. Haya, inaenda pale kotini. Ita hapo polisi wote, kama aliacha risasi mahali, kama alipiga mtu risasi kweli atafuna hiyo.
Mm.
Kama hakupiga utajua.
Mm.
Haya, kama umetafuna, amemeza, toka nje wewe huja. Atakayepiga risasi mtu akitafuna ulimi utoka nje. Hao ndo tunatafuta.
Mm.
Kesi ngoza haraka haraka ndugu yangu. Lakini sasa unaona tunda process ndefu, kesi inaenda miaka 7, miaka 8, hata zingine mpaka mtu aliyepeleka kesi pia anakufa. No.
Dakika ni 32, msikilizaji, tuama papo hapo, usibonyeze kidude. Tutakaporejea ni mada yetu ya siku.
Mtu wa maana, mwenye kujituma na mwenye kujitolea katika kila jambo unalofanya. Jiwekeze katika kujifunza.